Sema asante. Nisingekuwepo mimi hapa Itulike, maparachichi mngekuwa nayo kiasi hichi, umeme ungekuwa umefika. Kijiji kina roho mbaya kama kiko Igodiva, na ni watu wawili watatu tu ndo wanatengeneza hayo mambo, kulisha ujinga kwa watu. Hatuwezi kuondoka hapa, tunaondoa kijiji chetu kwa kupendana, kwa kushauriana, kwa kupeana mbinu na kubadilishana mawazo. Hatuwezi kuondoka tukiwa hivyo, na tusiwadanganye nyinyi vijana. Nataka nikwambie vijana, nendeni kufanya kazi. Akina mama, akina baba, kila mmoja akafanye kazi kwake. Usimuunge mkono anayepitisha fitina, kufitini watu. Miaka ya fitina ilishapita. Sasa mwaka huu wakinunua matunda wao 1700, mimi nanunua 2000. Nataka nivunje hiyo mikataba yenu yote. Na nyinyi mnaingia mikataba, ngoja niwaelimishe Damas. Wanaoingia mikataba duniani ni wale wenye mashamba makubwa. Mtu anamiliki eka 100, eka 70, eka 200, wewe unaingia mkataba. Wewe una eka moja unaingia mkataba, nikwambie madhara yake. Madhara ya mikataba ni kama ifuatavyo. Leo hii tuchukulie ni mwezi wa tatu, matunda yanauzwa shilingi 1700. Wewe umeingia mkataba kwa 1700. Aliyekuingiza mkataba anakuja kuvuna mwezi wa sita. Ambaye hakuingia mkataba amevuna kwa 1700 mwezi wa tatu. Maana yake ni nini? Maana yake aliyeuza mwezi wa tatu kwa 1700 ana faida kuliko yule aliyeingia mkataba anayemsubiri mnunuzi aje mwezi wa sita. Kwa sababu wewe unayetoa matunda yako mapema, moja, unaifanya miti yako inapumua. Mbili, unaifanya miti yako ipate nguvu ya kuhudumia matunda madogo. Sasa wewe ambaye umeingia mkataba, aliyekuingiza mkataba amelala Ulaya na alikuja hapa kwenye kikundi akawapa pesa watu wachache ili wawashawishi nyinyi muingie mkataba, yeye yuko Ulaya. Lakini anajua wale wajinga nimeshawajazisha mkataba bila mwezi wa sita hawavuni. Maparachichi yana soko kuliko zao lolote. Yaani parachichi, na msingekuwa mnaingia mkataba nini kingetokea? Msingekuwa mnaingia mkataba, ambacho kingejitokeza, sisi makampuni tingekuja hapa. Sasa kwa sababu nyinyi Itulike inaonekana mmeshaingia mkataba na kampuni fulani, kampuni zote hapa zinapita. Inyumba ina mwana mbanye huwa haendi kijana tena wa kiume hapo. Unyeve mbanyirwe tayari, kwa hiyo watu wanapita wanakwenda mbele. Lakini la pili, usipokuwa umeingia mkataba, makampuni hapa yatajaa. Yakijaa, mwingine atasema mimi nanunua 1600, mwingine atasema mimi nanunua 1800, mwingine atasema mimi nanunua 1850. Bei itapanda kwa sababu wanunuzi wamejaa kwenye eneo lenu, na wewe mkulima huna mkataba na mtu, na hivyo uko huru.